Alisema, "Come with me."
Eh, maana tunasikia "come with me" na unatoka unaenda shangaa hey!
Tukatoka na yeah.
Hey, hey.
Hapo ndo tukatoka na yeye. So this person kwanza alikuwa ametoka gym hapo TRM pia. So hiyo time yote nimekuwa service, ye amekuwa gym. So this person ako zile za, "Would you mind taking me ni take a shower and then we go?"
Hey.
Yeah, 'cause okay, for me nilikuwa like, why not, na tunaenda na we date.
Kampeleka mpaka kwa bedsitter yake.
And hata, okay, hata si bed sitter, it's just a one bedroom. Yeah. A simple BnB.
Naam.
So from there tukafika kwa nyumba, ikakaa all along kwa text ako ameniambia kitu anataka, mi najua tunaenda date. So this person, vile tumefika kwa nyumba, mission ni kama ikabadilika. So this person all of a sudden, hizi ndo vitu anataka nao.
Alikuwa anakuambia nini?
Alisema nini? Alitaka nini?
Now after shower, ametoka shower, alitoka na towel. So nile anatry pia kunientice, "Come, whatever, shower with me, tufanye hizi vitu." Like pia anaenda direct to the point pia, si hana time ya kuwaste.
Na anaongea Kiingereza hapo?
Plus okay, ungesikia hata akiongea Kirusia pia juu kuna language barrier. Ajui ukweli, ajui hiyo English sana. Juu hata at some point alikuwa anatumia hiyo translator yake yenye maybe ungeongea imtranslatie.
So kwa mfano kama kitu gani kiliongea ikatranslate kwako ukaelewa?
Mostly ni mimi nilikuwa namwambia juu ye ye hanitra, maybe angejaribu tu kuongea kiasi kiasi tu.
Oh.
But sometime unasikia tu akikuongelesha tu hata Kirussia uelewi, but una smile tu juu hauna option.
So how did he tell you kwamba "I want you to come and shower with me"? Alitumia ishara ama aliongea?
Hiyo part alisema aliongea, plus anatry anatoa towel na kujaribu, like kunientice, come.
Na towel anatoa na ana kitu ndani?
Yeah, jua ndo ametoka shower.
Ukafanyaje?
Ah, for me, okay, nilifeel kwanza hapa kuna something very fishy, juu hizi ni vitu alifaa kuniambia pia kwa text, but hakuniambia hizo siku tumeongea. Plus hata kinikuja kanisani, mimi najua our plan ilikuwa plan kwenda date. So nashangaa mbona this person amechange tena, agenda imechange all of a sudden. But hiyo time kwanza, kitu ya kwanza nilikuwa nasikia njaa vibaya sana juu nilikuwa nimerauka church.